Daktari, tupo kwenye jambo la wekundu wa Mtipesa tukiwa tunaelekea Simba Day. Kwa namna gani jambo mmelivaa kama wanasimba, kama mwanachama kuelekea tukio leo?
Wow, fantastic. Ni usiku mkubwa, ni usiku wa maajabu, ni usiku wa miujiza. It's like kama umekuja kushuhudia tukio la kubwa sana ambalo linafanyika la kinchi, au ni tukio kubwa sana linafanyika la klabu kubwa ambayo imechukua ubingwa wa UEFA wa CAF Champions League. Nitafikiri ni tukio kubwa ambalo maadhimisho ya sikukuu ya 8 au ni tukio kubwa, waheshimiwa marais wa kidunia wanakuja kukutana, lakini sio tukio hilo, ni tukio la wekundu wa Mtipesa wanakutana hapa kukasimisha au kusherehesha uzinduzi wa tawi lao rasmi. Hili ndio tawi kubwa barani Afrika. Mimi nimeenda Misri, nimekutana na Ultras wale. Nimeenda Morocco, naijua Morocco, matawi ya kule najua, lakini Mtipesa baba lao. Hili ndio tawi ambalo limekuja kuleta mapinduzi kwenye matawi yote Tanzania, East Africa na dunia kwa ujumla. Leo nilikuwa naongea na mwenyekiti wa tawi hili Mteze, anaambiwa na malengo ya kununua ndege. Can you imagine? Yaani hili tawi lina mpango wa kununua ndege yao binafsi miaka ijayo, ili wakitaka kwenda kuishabikia klabu yao ya Simba pale Morocco, wanaingia kule ndege inaandikwa Mtipesa, tawi la Mtipesa hao Casablanca, wanashangilia, wanachukua alama tatu, wanarudi zao Kigogo Ruhanga. Hivi kuna tawi kama hili? Hili ndio tawi ambalo limekuja kuleta mapinduzi makubwa na kuisaidia klabu ya Simba. Tawi hili halipo kwa ajili ya migogoro, na wamesema wao migogoro marufuku, hawataki migogoro, hawataki vita na mtu. Wao wameshikana katika uzi mmoja kuishabikia klabu ya Simba, kuiunga mkono klabu ya Simba, kuleta maendeleo, lakini pia wenyewe watakuwa ni sosi ya kujiinua kiuchumi kupitia tawi hili. Wana malengo makubwa hawa, na Mteze kaniambia na rais wao, haifiki mwezi wa 12 watakuwa na gari. Hizi mechi za mikoani hizi wao wanakuwa wanasafiri kutupia kailao la tawi. Haijawahi tokea, yani haijawahi tokea toka mpira umeumbwa. Simba leo hii na miaka 90, ukitazama hapa, ukiangalia hapa kuna miaka 90 kwenye jezi yetu ya kuzaliwa kwa klabu, si ndio? Hakuna tawi imeshafanya makubwa haya ndani ya miaka 90, karibia karne. Lakini Mtipesa kupitia viongozi wao makini, kupitia walezi wao, kupitia wanachama wao, kwa umoja wao wamefanya haya makubwa. Angalia maandalizi hapa ya sherehe hii. Unaweza kuona nafikiri tuko Old Trafford, au sio? Lakini tuko wapi? Tuko Kigogo Ruhanga hapa. Ndio mambo ya Mtipesa. Kwa hiyo wana mambo makubwa, wana future kubwa na kuelekea Simba Day. Kuna mambo makubwa wameyapanga, lakini lengo lilikuwa ni kuisupport klabu yao ya Simba, kuona kwamba kuna haja wao kutia nguvu ya jasho, muda, mali na damu ili klabu yao ya Simba ipate mafanikio na wao waweze kuishi vizuri.
Movement kama hizi ambazo mnazifanya matawi mbalimbali likiwemo hili linawaongezea hamasa gani na utulivu kuelekea msimu wa kimashindano?
Hii inaonyesha kwamba Simba ni timu moja. Niliwaambia juzi wakati nipo kwenye ndege na kuja kutokea Mwanza kuja kuwa fikiria nimekata tiketi ya ndege business class kutoka Mwanza kuja kuwahi shughuli. Sio shughuli ndogo. Nilikuwa naambia watu, kuna mtu anauliza mbona Simba ina migogoro? Kama Simba haina migogoro na uwepo matawi makubwa kama haya, maana yake ni kutuliza, kutengeneza hiyo tunasema harmonization, kucontrol temper, kutengeneza utulivu wa klabu, utulivu wa wanachama, kuwatengenezea saikolojia wachezaji tulivu kwamba kuna watu wapo nyuma yetu watupambania kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu. Kupishana kwa kauli kwa baadhi ya watu ni kawaida, lakini klabu yetu migogoro haina. Wote tumeshikana kwenye nguzo moja tukipambania klabu ya Simba kuelekea Simba Day, tukio lifanikiwa kwa kiwango kikubwa, na baada ya hapo Mtipesa na matawi mengine wataungana kujiandaa kuipambania mechi ya tarehe 12. Sisi na mtani wetu wa na Yanga tumfunge bao za kutosha, na nimemwambia Mteze afanye anavyoweza, hawa Yanga tuwapige za kutosha mpaka wakimbie. Sio lazima. Kwa kimsingi tuko vizuri, tuko imara, tunashukuru Mungu. Niwapongeze viongozi wa tawi hili kuanzia mwenyekiti Nteze, lakini pia rais wetu, wanachama pamoja na mashabiki ambao wamefanikisha tukio hili kubwa. Niseme tu Mtipesa ni tawi ambalo limekuja kuishi kisasa. Matawi mengi yamevunjika kwa sababu ya migogoro. Tawi hili wamepiga migogoro, wamepiga migogoro hawataki. Matawi mengi yamevunjika kwa sababu ya ujuaji mwingi, lakini tawi hili ni wasikivu, wana viongozi wasikivu, wana wanachama wasikivu, wanapenda maendeleo, wanapenda ushirikiano. Kwa hiyo ni matawi ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele katika nyanja zote. Unaona hapa leo hii kuna viongozi mbalimbali wa kitaifa wako hapa, wa kimkoa wako hapa, lakini pia uongozi wa klabu ya Simba kwa ngazi ya wilaya ya Ubungo watakuwepo hapa, manake wamekuja kuunga juhudi za tawi hili ambalo limeonekana ni chachu. Pengine zakaa tawi hili likawa ni mfano Wa matawi yote ambayo hajawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa matawi mengine yajifunze hapa, sio vibaya kuja kuchukua notice. Nyie kina Nteze mmewezaje? Au sio? Rais umewezaje? Na wao pia wachukue shule kutoka hapa Mtipesa ili watusaidie kuboresha matawi. Mimi nimetembea Mwanza yote nzima, matawi ni machache, mengi yamevunjika. Unakuta tawi la Kizimba tu lakini wanachama hawapo. Lakini so far mpaka dakika hii tawi hili lina wanachama zaidi ya 160. Hapo vipi? Maana yake nguvu inaendelea kuwa kubwa na tunatarajia mpaka kufikia mwezi wa 12 wanachama waendelee kuwepo, ndio ambavyo tunafikia malengo ambayo tumejiwekea kama klabu.
Tukushukuru bwana.
Kila la heri.
Ni mshukuru na kuwapongeza Mtipesa chini ya uongozi wa damu yangu Nteze na viongozi wote wa tawi hili. Kwanza mimi ile la kuzindua kwanza usiku lina upekee sana. Mimi nilikuwa najua ni tukio la jioni, tunamaliza tunaondoka, lakini kama imekuwa kama ni uzinduzi afu ni mtoko tena hapo hapo. Hii kubwa kidogo. Na kuonyesha hivyo ni ukubwa wa tawi lenyewe. Unaona kwenye banners kuna wadhamini, ni ukubwa wa tawi hili na nani ukubwa wa waandaaji au ukubwa wa mwenyekiti Nteze. Lakini ni ukubwa wa timu ya Simba. Ndio maana umeona hata kwenye tawi angalau kuna kuwa na wadhamini wanaokuja kudhamini. Lakini niwapongeze kwa kuwakusanya wana Simba kuwa na eneo lao maalum la kukutana, kufurahia, kushangilia timu yao, kuisaidia timu yao ikiwezekana na mambo kadha wa kadhaa. Nadhani ni ishara njema ya msimu bora ambao unaanza baada ya Simba Day tutakapoanza kwenye charity field, alafu tutakapoendelea mbele na michuano ya ligi kuu. Tunaenda kuwa nadhani na kikosi bora, mashabiki wenye morali na kama hivyo.
Kwa ufupi, tukiwa kwenye wiki ya Simba kuelekea kilele cha wiki ya Simba kwa maana ya Simba Day, matukio kama haya yanatengeneza ishara gani, hamasa gani kwenu nyie kama wana Simba?
Of course inaleta raha. Leta raha, inaleta umoja, inatupa mahali ambapo na sisi tunaweza kusema kwa sauti moja kwamba kuwaambia viongozi wetu kwamba mwaka huu na sisi tunatamani tucheke. Mwaka huu tunatamani kucheka. Yale mambo yasiyokuwa ya msingi yaachwe. Tunachokitamani ni Simba kuwa bora ambayo tunakwenda kushinda. Tusitafute lolote ambalo litatugawanya. Tusitafute jambo lolote ambalo yani choko choko tu, maana unajua iko hivi. Kuna watu wana maumivu na mafanikio. Timu inaanza kufanya vizuri, mnaanza kuwachokoroa viongozi. Timu inafanya hivi, mnaanza kumuingilia kocha. Kila mmoja akafanya wajibu wake. Ya Kaisari aachiwe Kaisari. Wadhamini wetu tuwape nafasi wafanye wajibu wao. Viongozi wetu tuwape nafasi wafanye wajibu wao. Na sisi mashabiki tubaki kwenye nafasi yetu ya kushangilia na kusaidia timu yetu pale tunapoweza. Kwa sababu sisi ndio namba 12 uwanjani.
Sisi tukushukuru sana mkuu.
Nawashukuruni sana, asanteni kama alivyosema Mtipesa.
Yeah.
Na sisi wana Simba, na hili liko liwe wazi tu, sio nimevaa jezi.
Ndio. Wewe ni mnyama.
Mimi ni mwana Simba kabisa. Kwa hiyo mara ya kwanza naiangalia Simba mwaka 82 kombe la CCM Arusha. Kwa hiyo ni mwana Simba kweli kweli.
Sisi tukushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Wanachama wetu wametuelewa mipango yetu, dira zetu, na tukiendelea kutekeleza maono ya mwenyekiti wetu Nteze, nadhani tunakwenda vizuri. Tunataka kuwa tawi ambalo ni tofauti kabisa Tanzania. Tuibadilishe fikra ya matawi kwamba matawi ya Simba ni kwenda tu mpirani basi tumemalizia hapo. Sisi tunabadilisha fikra hii kwamba tawi pamoja na kuisapoti Simba linaenda mbele zaidi kuwasaidia na wanachama wake wakuwe kiuchumi.
Jambo gani ambalo ungependa kuambia wana Simba ikiwa imesalia wiki moja kuelekea msimu wenu mpya wa kimashindano?
Wana Simba, nachowaomba tusapoti timu yetu, tupambane, tusapoti viongozi wetu, usajili upo mzuri. Sisi kazi yetu wanachama ni kusapoti tu timu yetu. Haya mambo mengine tuachie viongozi wafanye kazi yao, kila mtu atekeleze jukumu lake
Jukumu lake. Kwa hiyo naamini jukumu la wanachama libaki tu kwenye kusupport,
kwenye kusapoti. Wanachama jukumu letu ni kuisapoti timu yetu kwa jinsi yoyote ile itakavyokuwa.
ambalo naamini lipo kwenye mikono salama.
Liko kwenye mikono salama kabisa na uhakika.
Na kwa upande wa viongozi,
Uongozi wao watutengenezee utaratibu strategic, usajili mzuri, sisi tutasapoti timu yetu na uhakika tutafika.
President, sasa mlivyojiandaa kama Mtipesa kwenda kuisupport Simba kwenye Simba Day?
Tumejiandaa vizuri sana. Nakupa siri, tuna Yutong lakini sisemi ni kampuni gani, lakini tunategemea kuingia pale na Yutong moja kali sana kwenda kusapoti Simba Day. Utatuona pale na mabango yetu wekundu wa Mtipesa, tumejipanga vizuri sana.
Pesa ina connection, jina la pesa na uhalisia wenu.
Jina la Mtipesa ni eneo ambalo kuna vijana wa tunawaita wale bodaboda, maafisa usafirishaji, mama ntilie. Kwa hiyo watu wanajipanga pale, wanafanya shughuli zao, wanapata pesa kupitia ile eneo. Kwa hiyo ndio maana ya wekundu wa Mtipesa.
Sisi tukushukuru sana.
Asante.